Ameyapanga mambo mazuri kwetu sisi Wakristo maishani mwetu, tujapopitia shida na majonzi, Yesu yu kando yetu. Ameyapanga mambo mazuri kwetu sisi Wakristo maishani mwetu, tujapopitia shida na majonzi, Yesu yu kando yetu. Tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi, tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi. Tutaponaje ulimwenguni humu tusipojali wokovu wa Yesu? Wapendwa, tukubali wito wake, tusifungiwe malango. Tutaponaje ulimwenguni humu tusipojali wokovu wa Yesu? Wapendwa, tukubali wito wake, tusifungiwe malango. Tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi, tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi, tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi, tutavuka ng'ambo palipo na raha, vifo na majanga hayatakuwepo, na machozi yetu yatafutwa pale. Tukazeni mwendo tuwe washindi.
Wote tunawatakia heri, baraka, fanaka na afya zinazotoka kwa Bwana. Huenda ukawa unajiuliza watu hawa ni kina nani, wanafanya nini? Hapo tulia, utajibiwa. Lakini kabla ya kila kitu, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza sura ya pili aya ya kwanza. Timotheo sura ya pili, msomaji, Timotheo wa pili sura ya kwanza, samahani, Timotheo wa kwanza sura ya pili aya ya kwanza.
Nisaidie kufungua kitabu.
Soma.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza.
Sura ya pili aya yake ya kwanza. Biblia inasema nini? Soma pale. Timotheo ni wa kwanza 2:1. Inasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi pamoja na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo kabla ya mambo yote lazima tufanye dua na sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tufunge macho tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Tunakushukuru umetuleta sehemu hii kwa ajili ya injili hii. Tunaomba kwa kila mfanyabiashara, kila mpita njia, kila mkaaji, Baba ukawabariki kwa njia ya pekee. Walio wagonjwa, Bwana tunaombea kwa njia ya maombezi, Bwana ukaweza kuwaponya, ukaweza kutana na hitaji la kila mmoja tuliokaa hapa na wanaotazama. Bwana ukaweza kutulisha neno lako na jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Msomaji wangu, baada ya Mungu kuturuhusu tuweze kuanza mambo yote na maombi, moja kwa moja tutaenda katika Biblia. Kitabu ni cha Yoshua, sura yake ni ya 9 aya yake ya 8. Lakini kabla ya hiyo Yoshua, ningependa tuweze kusomewa kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 aya yake ya 6. Wafalme wa Pili 4:6. Kwa Kiingereza Second Kings chapter 4 verses 6, verses 26, sorry.
4 verse 6 inasema,
Mstari wa 26.
4:26
Ndio.
inasema, "Hurry to her and find out if everything is all right with her."
Naomba unisomee Kiswahili. Msomaji, nisomee tu Kiswahili. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili 4 aya yake 26. Soma pale. Inasema nini? Biblia inasema, acha niwapatie kipaza sauti.
Biblia inasema, tafadhali piga mbiu sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hujambo, mtoto hujambo. Akajibu.
Asante sana. Biblia inaniambia niwaamkue. Ananiambia niwaulize, hamjambo?
Hatujambo.
Watu wa sehemu hii hamjambo?
Hatujambo.
Familia zenu hawajambo? Hata nami mimi niko salama, wa familia yangu wako salama, mke wangu na watoto pia wako salama. Kwa hivyo msomaji wangu, twende sasa kitabu cha Yoshua sura yake ya 9 aya ya 8. Yoshua 9:8 inasema nini?
9 verse 8 inasema, nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako, mwambia sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake.
Ndio. Ndio. Alafu Rudia sasa 9:8 pole pole sasa.
Na 9:8 inasema, nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako.
Ndio.
Yoshua akamuuliza, ninyi ni nani?
Ndio.
Nanyi mwatoka wapi?
Asante sana. Wenda unajiuliza hawa watu ni kina nani? Yoshua akaulizwa, nyinyi ni kina nani? Tena mmetoka wapi? Hata pengine unatuangalia hapo ukajiuliza hawa watu ni kina nani na wametoka wapi? Bila shaka nitakujibu, na sitaki kuongea maneno yangu kwa sababu sisi ni watu ambao tunamwamini Mungu na tunaamini neno la Mungu. Ukajiuliza watu hawa ni kina nani tena wanatoka wapi? Sisi ni Wakristo wanaomwamini Yesu Kristo, tumezaliwa mara ya pili, kisha tunazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya yake ni ya 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi ni kanisa la watakatifu wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Unapoangalia katika Biblia, tuko na amri 10, tunazishika zote kwa uwezo wa Bwana. Kisha tunamwamini Yesu na tuko na imani ya Yesu. Lakini sasa kwa nini tusifanane na wengine? Kwa sababu katika amri ya 4 Bwana alituambia Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, ukajisomea mpaka 11. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mtumishi wako wala mjakazi wako wala mifugo yako. Siku hiyo ya Sabato usifanye kazi. Lakini ninajua wakazi wanaotusikiliza sasa hivi, kwa sababu ya leo, ukaweza kujiuliza, mnaposema ya kwamba mnazishika amri, mnatunza mpaka Sabato, Sabato ni siku gani? Nataka kumaliza hapo ndio tuende kwa mafundisho. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo sura ya 28, Mathayo 28 aya yake ya kwanza. Tusomee Kiswahili, alafu utatusomea Kiingereza. Kiswahili, Mathayo 28 aya ya kwanza, kisha twende 28 aya ya kwanza Kiswahili, kisha twende Kiingereza.
Mathayo 28 aya ya kwanza inasema, hata Sabato ilipokwisha,
Inasema ndiyo, Sabato inapokwisha
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
inapambazuka siku ya kwanza ya juma, yani siku ya kwanza ya wiki. Kwa hivyo Sabato ni siku ya saba, kukiisha kwisha kunakuwa usiku, kunapambazuka siku ya kwanza ya juma. Huenda ukawa huelewi sasa Kiswahili, wacha nikupeleke Kiingereza. Kitabu ni cha Mathayo 28:1, Matthew chapter 28 verse 1.
Matthew 28 verse 1 says,
Nasoma kwa kitabu kinachoitwa Holy Bible Good News, wengine wanaita Holy Bible Today's English Version. Soma.
After the Sabbath, as Sunday morning was dawning,
After the Sabbath, Sunday morning it dawns. Yaani baada ya Sabato ni siku inaitwa asubuhi ya Sunday, ambayo Kiswahili tunaambiwa ni siku ya kwanza ya wiki. Kwa hivyo bila shaka unapojiuliza Sabato hii hao watu wanaitunza ni gani? Sabato hiyo ni siku ya leo, ambapo baada ya Sabato kuisha leo hii, kesho asubuhi kutapambazuka asubuhi Jumapili, Sunday. Kiingereza kimetuambia Sunday. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, nipeleke Matendo ya Mitume 17 anzia aya ya 18 na 19. Matendo ya Mitume soma 17 aya ya 18 mpaka 19.
18 inasema, na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko
Ndiyo. Kuna watu ambapo walikuwa naishi mji wa Efeso. Baada ya Paulo kuwatembelea, wanaitwa wa Stoics and Epicureans. Wastoiko na Epikurio walifanya nini?
wenye ujuzi
Kwa hivyo hata hao ni watu ambao walikuwa na usomi fulani. Endelea.
wakakutana naye.
Wakakutana na Paulo,
Wengine wakasema,
wengine wakasema,
mpuzi huyu anataka kusema nini?
yaani huyu jamaa analetaleta upuzi, sijui anataka kusema nini.
Wengine walisema,
Na wengine nao wakasema,
anaonekana kuwa mtangaza habari
oh, wengine wanasema inaonekana anatangaza habari fulani fulani.
za miungu mingine.
Pengine labda tunapokuja katika sehemu hii unajiuliza, watu hawa wanaosema ati wao ni watu wa Sabato, na sisi tunajua labda ibada tunaenda Jumapili, wanakaa watu aina gani? Je, wanaongea vitu za kipuzipuzi? Ama wengine unaweza kufikiria ukasema, inaonekana wako na miungu mingine mingine. Wacha nikutaarifu siku ya leo ya kwamba hata ingawa unatuona hapa na tunatangaza ya kwamba tunapumzika siku ya Sabato, ni kwa sababu hii hatutangazi habari geni, hatuleti miungu. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya 22. Utanisomea mpaka 23. First Corinthians chapter 1 verses 22 to 23. Wakorintho wa kwanza 1:22 na 23.
First Corinthians verse 1.
Ukajiuliza watu hao wanataka nini? Wanahubiri nini? Je, wanahubiri Sabato? Wanaamini Sabato? Lakini ni wale ambao wanapumzika siku ya Sabato kulingana na amri. Kwa hivyo tunahubiri nini?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:22 na 23, soma.
Wakorintho inasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Ndio. Pengine labda tungekuja hapa watu wanatazamia tutasema njoo ukitazamia miujiza na uponyaji tukuangusha chini. Usitazamia vitu kama hiyo.
Na Wayunani wanatafuta hekima.
Endelea. Na wengine wanatafuta hekima tofauti. Oh, ninataka unionyeshe ati sijui niliota jana nikikulisha maharage, sijui niliota jana nikifukuzwa, nataka unifafanulie. Ishara hizo na maajabu na hekima hizo zinatafutwa na Wayunani na Wayahudi. Endelea.
Bali sisi tunahubiri Kristo.
Bali sisi tuliokuja katika tauni hii yenu ya leo tunamhubiri Kristo. Rudia hapo.
Bali sisi tunahubiri Kristo.
Bali sisi tunamhubiri Yesu Kristo. Kwa hivyo kilichotuleta katika kiwanja hii leo ni kwamba tuweze kumhubiri Yesu huyu. Yesu huyu ambaye ametuokoa, Yesu huyu aliyetununua, Yesu huyu aliyekufa msalabani, Yesu huyu ambaye yeye mwenyewe pia katika kuja duniani alikuja akaitunza Sabato. Yesu huyu mwenyewe baada ya kumaliza kila kitu akasema imekwisha. Basi ukombozi wa wanadamu ukakuwa kamilifu. Kwa hivyo unapotuona hapa ujue ya kwamba tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Luka 8 mstari wa 9. Luka ni 8 mstari wa 9.
Luka ni 8 Inasema, wanafunzi wake wakamuuliza.
Soma. Wanafunzi wake wakamuuliza,
maana yake nini mfano huo?
Pengine nawe umeketi hapo unasikiliza ama unatembea njiani ama uko katika nyumba yako, ukiwa na swali, Yesu mwenyewe anaruhusu maswali. Pia nasi kama wafuasi tunaomwamini Yesu tunataka ulete maswali ya mafumbo yanayokusumbua ndani ya Biblia. Tafadhali usilete hapa swali ukasema ya kwamba 2022 atashika nani, hatujui na hatuna hiyo taarifa. Lakini kwa sababu tunamhubiri Kristo, ukiwa na swali lolote katika Biblia hatuogopi, lete. Hapa kuna watumishi karibu wasomaji hapa. Unaleta swali, unakuja, mimi nitakuruhusu upewe kipaza sauti uulize. Pengine wengine wameogopa. Lete swali lolote la Biblia. Uwe memba unayekaa hapa, uwe unayepita njiani, ukiwa na swali. Yesu aliletewa maswali na wanafunzi ya mafumbo. Ukitaka kufumbuliwa mafumbo ndani ya Biblia, Biblia inajibu. Njoo hapa kwa wasomaji, pewa kipaza sauti, utajibiwa na Biblia. Kwa nini? Kwa nini tuyajibu maswali? Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro ni wa kwanza 3:15. Petro wa kwanza 3:15. Kwa nini tujibu maswali? Mungu anatuambia nini? Soma Petro wa kwanza 3:15.
Kitabu cha Petro
wa kwanza 3:15. Ndio.
Kila amchukiaye ndugu yake
Petro wa kwanza 3:15.
Inasema, Kila amchukiaye ndugu yake
ndio. Samahani, soma Petro wa pili 3:15. Umesoma kitabu gani kwanza kabla sijakwambia uende la pili? Petro wa kwanza 3:15. Sijui kama ndio hiyo. Inasema nini?
Ni wa kwanza
3:15. Biblia inasema, wacha upaze sauti. Ipaze sauti. Petro wa kwanza 3:15.
Biblia inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Biblia katika kitabu hicho cha Petro wa kwanza 3:15 anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaje habari ya tumaini lenu. Kwa hivyo tutakujibu kwa upole kama maandiko matakatifu yanaposema. Ukiwa na swali la fumbo la Biblia, njoo lilete. Ukiogopa hawa wanasoma hapa mbele, lipeleka hapa kwa kundi hili. Kuna kundi lingine pale nyuma karibu na mitambo, peana swali lako. Biblia inaturuhusu tukujibu kuhusu tumaini tulilo nalo ndani ya maandiko matakatifu.
Kuna swali ambalo labda kanisani mwenu umekuwa ukijiuliza, nitafanya nini? Mchungaji wako ameshindwa kulijibu. Biblia leo itakujibu kila swali. Kwa hivyo usiogope, leta maswali yako yote yataweza kujibiwa. Hiyo ilikuwa ni introduction tu. Pengine ukasema hii ni gani sasa? Hiyo ilikuwa ni introduction. Wacha sasa twende fundisho ya leo. Njia pekee. Njia pekee. Njia pekee ni gani? Kuna maswali mawili binadamu ulimwengu nzima wanajiuliza, na maswali hayo mawili wanapojiuliza, tutafanyaje? Tutafanya nini? Yako wapi maswali hayo? Tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume, tupate swali la kwanza binadamu anajiuliza. 16:30, Matendo ya Mitume, Acts 16:30.
Acts 16 verse 30 inasema,
Ndiyo.
kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Kwa hivyo swali la kwanza binadamu anaojiuliza ni hili: nifanye nini nipate kuokoka? Hiyo ndio swali la kwanza, nifanye nini ili nipate kuokoka? Hiyo ndio swali binadamu wengi kote ulimwenguni wanajiuliza. Swali la pili wanadamu wanapaswa kujiuliza, Luka 18. Nipeleke Luka 18 aya ya 18 inasema nini?
Luka ni 18 aya 28.
Luka 18:18 ndiyo
Inasema, tena mtu mkuu mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
akisema, Swali la pili binadamu anajiuliza, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Kwa hivyo so far Biblia imetuambia binadamu wote duniani tuna maswali mawili tunayojiuliza. Ya kwanza, nifanye nini nipate kuokoka? Jambo la pili, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Haya ndiyo maswali hata siku ya leo wanadamu wote wanajiuliza, na kwa sababu tunapozaliwa hiyo inakuja automatic, inakaa katika maisha yetu. Unapata wanadamu tumetafuta njia nyingi za kuweza kupata majibu. Nifanye nini nipate kuokoka? Watu wametafuta njia nyingi za kupitia ili kuweza kufika kwa Mungu. Watu wametafuta njia nyingi ili kupata kurithi uzima wa milele. Wengi sana wamepitia njia mbadala kwa ujinga wao, wakala matunda waliokatazwa na Mungu. Baada ya kula tunda walilokatazwa na Mungu, wakafukuzwa watoke katika shamba la Edeni. Kuanzia hapo binadamu wote wakapatikana na kitu kimoja, kama vile Mungu alivyomwambia Adamu, utakufa hakika. Binadamu wote wakawa lazima wakufe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote waliozaliwa na Adamu wakawa wako na mark moja, wako na alama moja ya kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23, Biblia inasema nini?
Warumi ni 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ndiyo, naam. Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na wamepungukiwa sasa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe, ijapokuwa unaweza jidhania kwamba mzuri sana, mwingine akasema mimi sigombani, mimi sijaiba, mimi sijazini, mimi sijalewa, mimi sijavuta sigara, oh, mimi ni mzuri. Binadamu wote, uwe mama, uwe baba, uwe mtoto, uwe nyanya, uwe ajuza, uwe kinying'ina, na hizo zote, wanadamu wote tumetenda dhambi. Na kwa hivyo kama wanadamu wote wametenda dhambi, Adamu alipotenda dhambi aliambiwa hakika utakufa. Kwa hivyo sisi kama binadamu wote, sisi tunahesabika wenye dhambi. Tumefanyiwa nini? Warumi 6:23.
Warumi ni 6:23 na inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, Bali karamu ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo, naam. Kwa hivyo kama wote tumetenda dhambi, mshahara, malipo ya mwenye dhambi aina yoyote ni mauti. Lakini sasa Mungu ametoa suluhisho ya kwamba ijapokuwa sisi wote ni candidates, wamemilikishwa kifo, ni watu ambao wamerithi kifo ya Adamu. Kwa hivyo, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana katika njia moja pekee, na hiyo njia sio nyingine, ni ya Yesu Kristo. Hebu turudi pale mwanzo. Baada ya wanadamu kuongezeka katika uso wa nchi, tunarudi sasa Mwanzo 6 aya yake ni ya 14. Baada ya wanadamu kuongezeka katika uso wa nchi, Mungu akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama niliowaumba. Lakini mstari wa 6 na kuendelea mpaka 7, Mungu akampata mwanadamu mmoja alikuwa mwelekevu, anatafuta uso wa Mungu, jina lake anaitwa Lutu. Lutu, Mungu akamwambia, not Lutu, Noa. Noa, Mungu akamwambia Noa, ingia wewe na jamii yako katika safina. Kwa hivyo njia ya pekee iliyokuwa ikiokoa wanadamu katika siku hiyo ambayo dunia nzima iligharikishwa maji, njia pekee ilikuwa ni kuingia safina. Kitabu cha Mwanzo 6:14.
Kitabu cha Mwanzo 6:14 inasema, ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
6:14. Ndiyo.
Fanya na mvumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Alafu Ndiyo.
Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300,000 wa safina.
Sasa Mungu alisema ya kwamba ataangamiza kila kitu, akamwambia Noa, tengeneza safina, na yeyote atakayeingia ndani ya hiyo safina ataokoka. Nakumbuka ya kwamba watu wengi walipoona safina wakacheka, wakaanza kujitafutia njia mbadala, alternative, njia mbadala. Wakaanza kusema kuna mlingoti mkubwa wa mulika mwizi, nitapanda juu kukianza kufurika. Wengine wakasema hata kuna mlima Kenya, nitaenda nipande juu. Wengine wakasema kuna mlima Kilimanjaro, nitakwea mpaka kilele. Wengine nao wakasema hata kuna mlima Everest, nitaenda juu. Hawakujua ya kwamba ukijitafutia njia yoyote ile ile unayojitafutia wewe binafsi haiwezi kufaulu. Ilikuwa ni lazima uingie katika safina. Wakati Mungu anatoa njia ya ukombozi, hatoi mara mbili, anatoa njia moja. Njia nyingineko yoyote, njia nyingineko yoyote wanadamu watakayobuni ni ya kuelekea upotevuni. Kitabu ni cha Mwanzo 7:1. Baada ya Mungu kumwambia Noa tengeneza safina, ilikuwa lazima Noa asiangalie safina kwa picha, atengeneze na aingie ndani. 7:1 Mwanzo
inasema, Bwana akamwambia Nuhu, Ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, Kwa maana nimekuona wewe yu mwenye haki mbele zangu.
fanya nini? Ndio. Kwa hivyo Mungu akamwambia Noa, wewe sasa ingia katika nini? Safina. Kwa hivyo Mungu anapotoa njia, binadamu ukijitolea aina yoyote utakuwa umepotea. Ndiposa nikasema tulipokuwa tukiintroduce kwamba sisi ni Wakristo ambao tunatii amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ukitafuta nyingine, ujitengeneze nyingine. Samahani kaka, samahani dada, utakuwa umekosea. Mungu anapotoa njia, anatoa njia moja peke yake. Tusafiri kitabu cha Yoshua. Wana wa Israeli walipokabili nchi ya Yeriko, wakaenda wakafanya Survey, wakaenda wakaupeleleza. Walipoupeleleza, kahaba moja, si Mkristo, kahaba mmoja akawaona wapelelezi kutoka nchi ya Kanaani wa Israeli, akajua ya kwamba Mungu wa Israeli Yahwe ni Mungu wa ajabu na kila ameahidi atatenda. Akawaambia wale wapelelezi, njooni niwafiche, maana walikuwa wanafuatwa na ami waharibiwe. Akawaficha ndani ya nyumba pale kwenye ghorofa karibu na ukuta wa mji. Usiku akawasafirisha watoke nje kwenye dirisha. Wale wapelelezi wakawaambia hivi, wakamwambia yule kahaba hivi, wewe tutakaporudi Rahab, funga kwa hii kitambaa, funga kitambaa chekundu katika dirisha uliyotuteremshia, na tutakuokoa na maisha yako. Siku ile tutakuja kwa upelelezi, funga kitambaa chekundu, wewe na familia yako lazima muwepo ndani ya nyumba hiyo iliyo na kitambaa nyekundu. Yeyote atakayekuwa ameweka kitambaa ya blue, ya green, ataangamia. Kitabu ni cha Yoshua sura yake ni ya 2 aya ya 18 mpaka 19.
Na inasema,
Yoshua 2:18 19.
Na inasema, angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili
Ndiyo. Tuteremshia.
tutelemshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako,
Ndiyo. Nani? Yaani wewe hata kama ni kahaba, ukifanya kitu kimoja tu utaokoka. Nini? Funga kitambaa chekundu, kisha enda leta baba yako na mama yako humu ndani. Twende.
Baba yako na mama yako na ndugu zako
Leta baba yako na mama yako, your brothers and sisters,
na watu wote wa nyumba ya baba yako.
shangazi, mjomba, wakwe, wapwa, lete wote waingize kwa hii nyumba, wataokoka. Kwa hivyo Rahab, unaposoma katika kitabu cha Waebrania, andika Waebrania 11, enda angalia katika mashujaa walioitwa mashujaa wa imani, ambaye ameingia ndani yake humo Biblia ni mwanamke kahaba. Kwa nini? Kwa sababu alikubali njia ya pekee aliyoitoa Mungu. Alikubali hiyo njia tu. Angelikaa akasema, si kitambaa ni kitambaa jameni, wacha nifunge hii na rangi ya yellow. Yellow si mbaya, after all ni bright itaonekana. Ama afunge white, akasema ni kama ni harusi, wacha nifunge white. Angeliuawa. Lakini Rahab na familia yao yote, wajomba, shangazi, mpaka marafiki waliokubali kusikia sauti ya kuja katika nyumba iliyokuwa na kitambaa chekundu, kwa nyumba ya kahaba anaitwa Rahab, alipona. Haijalishi mtaa huu umeitwa nini, haijalishi umepandikizwa jina gani, lakini unapokubali njia inayotoka kwa Mungu peke yake utaokoka. Vijana wawili wa Adamu na Hawa, hiyo ni Mwanzo sura ya 4. Vijana wawili hawa, mmoja anaitwa Kain na mwingine Abel. Vijana hawa, Abeli alikuwa ni mchungaji wa kondoo, Kain alikuwa ni mkulima. Walipoleta kwa sadaka kwa Mungu, Mungu alikuwa amewaambia sadaka aina moja peke yake itakubalika. Lakini kuna yule alisema sadaka ni sadaka, bora nilete, bora sijakuja mkono mtupu. Lakini sadaka aina moja ilikubalika. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 na kuendelea.
Mwanzo 4 sura ya 2 ikiendelea inasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndio. Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Abel alikuwa mchunga kondoo,
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini mkulima. Twende.
Ikawa hatimaye Kaini alikaleta mazao ya ardhi
Kwa hivyo Kaini naye alileta mazao,
sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye,
Habili naye akaleta.
sorry mchungaji, tuanze mstari wa 2. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio, ndio. Alafu
Habili naye akaleta mazao wa kwanza wa mnyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
ehe, ndio.
Bwana akamtakabali
Bwana akamtakabali Habeli na sadaka yake, alafu na Kaini.
Habili yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka
Kwa hivyo hawa vijana wawili walipoleta sadaka, mmoja akaleta sadaka bora, wa pili akaleta bora sadaka.
yake Kaini.
Tosha, watu watajisomea iliyobaki. Kwa hivyo Abel alileta wanyama wa kwanza, walileta mwana kondoo. Kain akaenda akaleta matawi, sukuma wiki, cabbage, mchicha, managu. Akaenda akaleta majani akamletea Mungu, bora sadaka. Lakini usisahau wana watoto hawa, baba yao na mama yao, Mungu aliwapata wakiwa uchi katika shamba la Eden. Kitabu cha Mwanzo 3:21, walipopatikana wakiwa uchi, Mungu akamchinja mwana kondoo akawavalisha nguo. Kwa hivyo njia pekee ilikuwa ya kuokoa mwanadamu ilikuwa lazima mtu utoe sadaka ya mwana kondoo ambaye Abel alitoa, Kain akaleta bora mazao. Kwa hivyo Mungu anapoleta njia ya kuokoa binadamu ambaye ni moja, ukileta inayofanana, hata kama inafanana kwa kila kitu, haitakubalika, haitakubalika. Kwa hivyo tunapomwendea Mungu, kama Mungu ametoa njia fulani ya kuweza kuokoa binadamu na wewe unajitafutia njia mbadala, hautaweza kupona. Ndiposa katika kitabu cha Kutoka 12 ukianzia 21, wana wa Israeli wakaambiwa ya kwamba usiku huu nitawatoa katika nchi ya Farao, nitawatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Kwa hivyo lazima mumtoe mwana-kondoo, mumchinje, na damu yake muipake katika miimo ya mlango na katika kizingiti, yaani ile frame za mlango na hapo juu lazima mpake. Mwanzo kitabu cha Kutoka 12:21, soma.
12:21 inasema,
Naam.
hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti
Kisha fanyeni nini? Ndio. Ehe. Hisopo. Ehe. Ehe. Na alafu kisha kizingiti, ndio
cha juu na miimo miwili ya mlango.
cha juu na miimo, hizo frames, door frames iliyo katika mlango. Twende.
Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni.
Asante sana. Ukisoma maelezo haya utapata ya kwamba wana wa Israeli siku ile malaika alikuwa akikuja kuharibu wana wa Misri, angekuja akikosa damu katika vizingiti na miimo ya nyumba, mnauawa. Kwa hivyo njia Mungu alikuwa ametoa ya pekee ya kuokoa binadamu ilikuwa lazima damu ya mwana kondoo imwagike na ipakwe katika milango. Yeyote angekaa ndani humo angeokoka. Ndiposa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura yake ni ya 4, hata soma pale sura yake ya 4 aya ya kwanza mpaka 4, utagundua ya kwamba Mungu aliambia Walawi watamtoa mwana kondoo katika malisho. Ama soma ndugu, najua uko pale. Kitabu cha Mambo ya Walawi 4:1 elekea mpaka 4.
Inasema 4 verse 1.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli waambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Musa akamwambia nini? Vipi? Nena na wana Israeli waambie hivi. Yaani mtu akifanya dhambi yoyote bila kukusudia, sio ile ya kimakusudi, ile nitafanya, nitafanya, utanifanyia nini? Ile umefanya makosa utafanyiwa nini? Endelea.
Katika neno lolote ambalo Bwana amezuilia lisifanywe,
Labda umefanya dhambi ya makusudi, umeiba, umeroga, umefanyiwa chochote, hiyo dhambi suluhisho lake ilikuwa nini?
na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi,
Endelea. Ehe. Hata kuhani pia, hata wachungaji ilikuwa akifanya makosa pia kulikuwa na solution, kulikuwa na suluhisho. Endelea.
hata analeta hatia juu ya watu,
Pengine akakosesha hata wanadamu wenzake, ndio.
ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi
Oh, chochote hicho dhambi bora ya mtu yeyote, iwe ni kuhani, iwe ni mchungaji, iwe ni mwanadamu wa kawaida, basi atatoa dhabihu. Endelea.
aliyoifanya na kumsongeza kwa Bwana
Atatoa mwana kondoo na kumsongeza kwa Bwana.
ng'ombe mume mchanga mkamilifu
Atatoa ng'ombe mume mchanga mkamilifu.
kuwa ni sadaka ya dhambi.
Kwa hivyo ilikuwa lazima umtoe mnyama afe kwa ajili ya dhambi ambazo binadamu wewe mwenyewe umetenda ama kuhani, pastors, wachungaji wametenda. Kwa hivyo ilikuwa ni dhambi, iwe ni mchungaji ametenda, iwe ni mtu wa kawaida, dhambi zote zilikuwa lazima zitakaswe kwa damu ya mnyama iliyokuwa ikimwagika. Sasa baada ya hiyo, Mungu akaona ya kwamba watu wamekuwa wakichinja wanyama, dhambi bado ziko. Mungu akaangalia wanyama wanachinjwa, bado dhambi ziko. Kuanzia Abel alipotoa mwana kondoo, still aliuawa na ndugu yake. Kwa sababu gani? Dhambi ya uaji. Wana wa Israeli wakapewa watoke Misri kwa sababu walitolewa usiku wa Pasaka baada ya kumchinja mwana kondoo na kupaka damu. Walipofika jangwani wakafanya dhambi, walipofika nchi ya Kanani wakafanya dhambi. Baada ya hiyo yote, Mungu akaona ng'ombe, kondoo, damu zao haziwezi kukamilisha mwanadamu. Akaamua yeye mwenyewe kwa upendo wake Mungu atamtoa mnyama wa bora zaidi ambaye ni binadamu, ambaye anafanana na yeye. Kitabu ni cha Yohana 1:29. Yohana ni 1:29. Nani alitolewa na Mungu? Yohana ni 1:29.
Yohana ni 1:20
9.
inasema,
Inasema nini?
siku ya pili yake amwona
Yohana alipokuwa akibatiza pale katika Enon, katika mto Yordan, siku ya pili akibatiza akamwona nani?
Yesu anakuja kwake,
Akamwona Yesu anakuja kwake abatizwe. Yohana akafanya nini?
akasema,
Oh, Yohana ninamwona kwa mtoni, anaangalia mlimani mtu akishuka, akasema nini?
tazama mwana wa kondoo wa Mungu
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo baada ya Yohana kumwona Yesu, anamtangaza kwamba mambo ya kondoo tena imeisha. Mungu sasa amemtoa yeye mwenyewe mwana kondoo wake. Maliza haya.
auchukuaye dhambi ya ulimwengu.
Oh, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu auchukuae dhambi za ulimwengu wote.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba.
Yohana akathibitisha ya kwamba hata ingawa nilikuwa nahubiri nikisema kutakuja nyuma yangu mtu nisiyeweza hata kufungua miguu yake, viatu vya miguu yake, siwezi hata kuguza miguu yake. Niliyenena habari zake ndio huyu Yesu. Sasa Yesu mwana wa Mungu akatolewa kama mwana kondoo azichukuae dhambi za ulimwengu wote. Pengine ukaniuliza sasa, mtumishi, mwana kondoo ilikuwa lazima achinjwe, damu imwagike, tuweze kuokolewa. Sasa Yesu kama ataitwa mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi, atachinjwa? Kitabu cha Mathayo 27:50. Mathayo 27:50.
Mathayo ni 27:50
Na utanisomea mpaka 51.
na inasema,
Ndiyo.
naye Yesu akiishi kupaza sauti tena kwa nguvu,
Naye Yesu akiisha kupaza sauti kwa nguvu,
akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake.
Na tazama, pazia la hekalu lipasuka
Tazama pazia la hekalu likapasuka.
vipande viwili toka juu hata chini.
Kwa hivyo Alipoenda kusulubishwa msalabani, alienda kusulubishwa msalabani, akapigiliwa misumari mikono yake na miguu, ikatoka damu. Isitoshe, baada ya kupigwa mikono na miguu, alikuwa amevalishwa taji ya miiba kichwani, miiba ikamdunga, damu inatoka. Oh, askari mmoja akamwona Yesu, akaona hii damu ni kama haitoshi, akamdunga mkuki kwa ubavu wake, pakatoka damu. Ikamaliza na maji. Yaani Yesu baada ya hiyo akiwa pale msalabani Golgotha akasema imekwisha. Yaani ukombozi wa binadamu, mwanadamu aliyekuwa akiokolewa na ng'ombe na damu ya ng'ombe na damu ya mbuzi, hiyo maneno imekwisha. Nimetoa once and for all, kwisha, hakuna kitu kingine tena itatolewa. Nimeshatoa damu yangu. Yesu aliposema msalabani imekwisha, usijisumbue tena, usibebe dhambi zako tena, ukisema oh, sijui nani atanisaidia. Wacha nikupe taarifa. Huenda ulipokuwa mdogo, ulipokuwa barubaru, ukaanza kujifundisha sigara. Huenda ulipokuwa barubaru ukatumika katika ukahaba. Huenda ulipo katika maisha yako ya ujanani ukaanza kuvuta bangi na kutumia madawa. Huenda hata umepandikizwa jina mbaya mahali ulipo, hata hutaki kukalia. Ukipita karibu na watu, watu wanasema ficheni vitu, mwizi ndio huyo. Unaweza kuwa umepandikizwa majina yote. Wacha nikupe habari njema. Yesu ameshakufa kwa ajili yako na amesema imekwisha. Wewe sasa uko huru kwa sababu hii. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7. Kwa Yesu kuanguka kwake msalabani na kusema imekwisha, yeye mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi zetu, huyo ndio Pasaka aliyechinjwa, tusije tukapatwa tena na mauti ya mwisho, bali tukaweza kuokoka. Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7. Soma.
Wakorintho ni wa 5:7 inasema, basi jisafisheni mkatoe
Wa kwanza 5:7. Soma. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya
mpate kuwa watu wapya, mpate kuwa donge jipya. Toa hiyo uchafu ulio naye, usijioshe mwenyewe, kuna mwenye atakuosha. Yupi huyu? Ni Pasaka wetu. Endelea.
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu
Kama vile hamkutiwa chachu. Kwa hivyo, kwa maana Pasaka wetu Yesu Kristo
amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
Kwa hivyo Pasaka wetu Yesu Kristo amekwisha kuchinjwa, amekwisha kutolewa. Usitaabike na hiyo mzigo. Umesumbuka sana na ulevi, wacha kusumbuka, njoo kwa Yesu. Mtu anaweza kuniambia, lakini si ungoje kwanza, siku ile nitaanza kuwa mzuri, siku ile nitaacha sigara, nitakuja kwa Yesu. Yesu hataki watu waache, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 11:28. Yesu anakuita wewe ubebaye mizigo. Kuna njia moja pekee ya kuweza kukuokoa, ni uje umwamini huyu Yesu na umpokee, kwa sababu kwake ndiye yeye njia ya pekee ya kuweza kuokoka. Yeye ndiyo ansa ya wewe kuweza kupata uzima wa milele. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya yake ya 5 na 6. Yohana Mtakatifu 14:5 na 6. Yesu anasema nini?
Yohana 14 mstari wa 6 inasema, mstari wa 5 tukianza,
Ndiyo. Yohana 14 mstari wa 5, soma.
Tomaso akamwambia Bwana,
Huenda nawe unauliza swali kama Thomas, akawa anajiuliza, yes, nimesikia kweli ni hivyo, lakini tutawezaje kupata huu uzima? Yes, tumejua kweli ili uweze kuokoka ni kumwamini Yesu. Tutapataje huu uzima? Tutapitia wapi? Tutapitia super highway? Tutapitia vichorochoroni? Ama tutapitia wapi? Thomas akauliza swali, endelea.
Sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Akaambia Yesu, hata sasa hatujui hiyo njia, hata hatujui njia tutapitia, sijui kama tutaruka tukienda na mabawa, tutaenda na helikopta ama tutaenda na rocket, hatujui njia Yesu, tutafikaje katika uzima wa milele? Yesu akajibu nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli
Yesu akamwambia, akasema mimi ndimi njia. Yesu akasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Kwa hivyo
na uzima. Mtu haji kwa Baba
mtu aje kwa Baba Mungu ila kwa njia ya Yesu Kristo.
ila kwa njia ya mimi.
Huenda umetaabika siku nyingi ukijiuliza nitawezaje kupona? Njoo kwa Yesu. Umesumbuka na taabu nyingi, umebeba mzigo mzito, hauwezi kuwa na maisha mazuri, umekuwa ukisumbuliwa na ndoto chafu, unasumbuliwa hata na vitu vinarukaruka juu ya nyumba yako, unasumbuliwa na ndoto chafu kwa sababu hujapata njia. Tunaomba Mungu apumzishe mvua kidogo, nimalize ujumbe huu. Baba, simamisha mvua tumalize ujumbe kwa jina la Yesu, amen. Kitabu ni cha Wakorintho. Kabla ya Wakorintho, soma Warumi 10, Warumi 10:9, Warumi 10:9. Kwa hivyo unaweza kuwa ukijiuliza, sasa nimesikia ujumbe kweli, hakuna njia ingine isipokuwa Yesu, nifanyeje? Nifanyeje sasa? Ujumbe ndio huu, fanya hivi. 10:9, kitabu cha Warumi.
10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ndiyo, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Asante sana. Ukimkiri, lazima ukuje uamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ndiye Bwana, kisha umkiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Yesu alifufuka katika wafu, baada ya kufa akakuokoa wewe, akaniokoa mimi. Basi kwa njia hiyo utaokoka. Huenda ukajiuliza, si nikikaa nienda nikifikiria maneno haya? Yesu anakuita leo, hataki kesho. Wakorintho wa pili 6:2, hataki kesho, anataka ufurahi na Yesu mbinguni. Kwa hivyo Yesu anakaribia kurudi, na sisi tunataka kuanza kutayarisha njia saa hizi, uweze kujipatia tikiti Yesu arudipo uweze kumlaki na atupeleke nyumbani pasipo na taabu hii na kuhangaika. Wakorintho wa pili 6:2, soma.
Na inasema, kwa maana asema,
Kwa maana asema,
wakati uliokubali nalikusikia,
wakati uliokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu nilikusaidia. Je, Yesu unaposema wakati uliokubalika ulisikia, wakati wa wokovu ulisikia, wakati wa wokovu na wakati uliokubalika ni lini? Soma.
Tazama, wakati uliokubali ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Tazama, siku ya wokovu ni sasa, usingoje siku nyingine. Siku ya wokovu ni sasa, na si leo, ni saa hii. Ukisikia wito huu na unataka kupatia maisha yako njia pekee ya Yesu, ukimbia kwake, usingoje, usije ukawa unabeba mzigo na Yesu tayari alishasema ako tayari kukubebea na kupumzisha, uende free. Umekuwa ukikosa usingizi, unataabika kwa sababu hujapata njia ya pekee. Mume wako amekuwa akikusumbua ukidhani ya kwamba unaenda kwa waombezi, kwa sababu hujapata njia pekee, atazidi tu kukusumbua. Mke wako amekuwa criminal mpaka unataka kuoa mke mwingine, unataka kumwambia arudi kwao, ni kwa sababu hujapata njia nyingine. Kuna njia ya pekee anayeitwa Yesu Kristo. Yesu huyu ni wa kipekee sana, anatupenda na anatupenda vile tulivyo. Hangoje tuwe wazuri, anataka kutufanya tuwe wazuri ili tutakapofika mbinguni tutaimba na yeye. Kitabu ni cha Ufunuo 5 mstari wake wa 9. Tutaimba na yeye tukisherehekea mbinguni. Ufunuo 5:9. Tutafurahi na yeye tukiimba wimbo wa ajabu, wimbo wa kwanza. Sikia vile tutaiimba. 5:9.
Ufunuo ni 5
9.
inasema,
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na
muhuri zake.
naomba nisome nikimalizia hiyo. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kuitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa umechinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa. Yes, pale mbinguni tutaimba tukishangilia kuhusu Yesu Kristo aliye kufa akatununua tukue wa Mungu, tukanunuliwa tuwe wa Mungu kwa damu ya Yesu ya thamani. Tutaimba kweli mbinguni wimbo mpya kwa waliokombolewa. Ndugu yangu na dada yangu unayesikiza, usijitaabishe, kuna nyumbani kwetu mbinguni tulioandaliwa. Jitayarishe tunapoelekea kule mbinguni. Yesu akiweza kuja usiku wa leo, akiweza kuja kesho, uwe miongoni mwa watakaolaki Yesu mawinguni. Ningependa kualika waimbaji kwa nyimbo tatu ili tuweze kufunga na maombi. Nikialika ambaye amesumbuka miaka mingi, kuna kitu ambacho kimekusumbua maishani mwako, umesumbuka katika familia, umesumbuka katika biashara yako, umesumbuka katika nyumba yako na hujui ni nini inakusumbua. Njoo kwa njia pekee, tutakapokuwa tukifanya ombi la pekee, njoo wanakwaya mkija hapa mbele kwa ajili ya ujumbe wa pekee. Hamna mvua, Bwana atasimamisha tumalize ujumbe huu. Na uliyesikia sauti utakuja kwa ajili ya maombi ya pekee. Kuna mambo yamekusumbua, haujui ni ya nini. Tupatie wimbo, waimbaji karibuni.
Je, wajua muda umekwisha? Waitazamaje ramani yako? Wengi wameshakimbia mlimani, wakitafuta msaada. Je, wajua muda umekwisha? Waitazamaje ramani yako? Wengi wameshakimbia mlimani, wakitafuta msaada. Habari za vita zimetanda kote, vifo na magonjwa yatusonga kila mara. Ndugu, usikimbilie mlimani, mtazame Yesu utapona. Ndugu, usikimbilie mlimani, mtazame Yesu utapona. Wasumbukia ya ulimwengu, ukidhani utapata raha. Njoo kwa Yesu, usisite ndugu, utapata raha ya milele. Wasumbukia ya Atawatendea nilivyotendewa. Amenitendea mambo makuu, huyu Yesu Kristo mpenzi wangu mimi, njooni mtazame, muwe mashahidi, atawatendea nilivyotendewa.
Uliye dhambini Mwokozi anakualika, kwake kuna maji ya uzima atakupa unywe. Kama kiu ya dhambi hautaihisi maishani, atakutendea mambo makuu. Wewe uliye dhambini Mwokozi anakualika, kwake kuna maji ya uzima atakupa unywe. Kama kiu ya dhambi hautaihisi maishani, atakutendea mambo makuu.
Amenitendea mambo makuu, huyu Yesu Kristo mpenzi wangu mimi, njooni mtazame, muwe mashahidi, atawatendea nilivyotendewa. Amenitendea mambo makuu, huyu Yesu Kristo mpenzi wangu mimi, njooni mtazame, muwe mashahidi, atawatendea nilivyotendewa. Amenitendea mambo makuu, huyu Yesu Kristo mpenzi wangu mimi, njooni mtazame, muwe mashahidi, atawatendea nilivyotendewa. Amenitendea mambo makuu, huyu Yesu Kristo mpenzi wangu mimi, njooni mtazame, muwe mashahidi, atawatendea nilivyotendewa.
Wanakwaya wanapoimba wimbo wao wa mwisho, ongeza sauti. Wanakwaya wanapoimba wimbo wao wa mwisho, na waalika wote walioko pembeni kwa maombi maalum. Nikasema ya kwamba huenda umejitaabisha bila kujua njia ya kuweza kupata wokovu. Umeweza kuwa ukitaabika katika nyumba yako, unajaribu njia zote zimeshindikana. Njoo, kuna suluhisho ndani ya Yesu leo hii. Huenda kuna vitu ambavyo vimekuwa vikikukwaza katika maishani, katika biashara yako, katika familia yako, katika masomo yako. Huenda kuna vitu vimekuwa vikikukwaza. Waimbaji wanapoimba wimbo wa mwisho, njoo na huo mzigo, njoo na hicho kitu kinachokulemea, uone Yesu huyu wa ajabu atakavyokutendea siku hii ya leo. Yesu amesema anaweza kukubebea mzigo. Usibebe tena, usitaabike usiku huu tena. Kuna watu ambao wametaabishwa na magonjwa. Yesu ni mponyaji, Yesu ni mwokozi. Njoo, njoo hapa mbele. Walioko pembeni pale, ungana nasi hapa katikati. Kwaya wanapomalizia wimbo huu, kisha tupate ombi la ajabu Mungu atatutendea. Mbarikiwe mnapokuja.
Asante. Wakimaliza wimbo wao, hao waimbaji wako na kanda zao, ungependa kuitazama pale, kuisikiza pale nyumbani mwako, karibia uweze kubarikiwa na moja. Karibu sana. Volume ni volume 1, volume 2 and 3.
Nilikuwa nimeshazama dhambini, nikawa mnyonge fukara rohoni. Yesu kanitoa vilindini mwa dhambi, sasa niko huru, asifiwe Bwana. Nilikuwa nimeshazama dhambini, nikawa mnyonge Makovu ya dhambi nishayasahau, nitamsifu Bwana milele daima, hadi nifikapo kwetu juu mbinguni. Nina raha mimi, nimeshinda mauti, makovu ya dhambi nishayasahau, nitamsifu Bwana milele daima, hadi nifikapo kwetu juu mbinguni. Yesu atuita kwenye zizi lake, japo tu wanyonge tena wadhaifu, ni mwenye huruma ataosha dhambi ziwe ni nyeupe kama theluji. Yesu atuita kwenye zizi lake, japo tu wanyonge tena wadhaifu, ni mwenye huruma ataosha dhambi ziwe ni nyeupe kama theluji. Nina raha mimi, nimeshinda mauti, makovu ya dhambi nishayasahau, nitamsifu Bwana milele daima, hadi
Hapa kwa Masi ningoje. Ningoje Masi hapa.
Oh, sawa.
nifikapo kwetu juu mbinguni.
Kibanda chake hapo.
Nina raha mimi, nimeshinda mauti, makovu ya dhambi nishayasahau, nitamsifu Bwana milele daima, hadi nifikapo kwetu juu mbinguni. Nina raha mimi, nimeshinda mauti, makovu ya dhambi nishayasahau, nitamsifu Bwana milele daima, hadi nifikapo kwetu juu
Nangoja Masi hapa.
Nangojea masi hapa.
mbinguni.
Nataka ukate kitu hapa hapa karibu hapa tu.
Nina raha mimi, nimeshinda mauti, makovu ya dhambi nishayasahau,
Usinipeleke mbali akija tu anikujie niende tu.
Eh, ni hapa tu.
nitamsifu Bwana milele daima, hadi
Oh.
Ah, sawa.
nifikapo kwetu juu mbinguni.
Barikiwa sana.
Barikiwa pia nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa walioketi hapa kwenye viti na walioko pale nyuma tuje hapa mbele kwa ajili ya maombi ya pekee. Na ningependa kusema ya kwamba ombi hili ni kwa kila mmoja. Watu wa eneo hili tunawapenda, tunawajali kama vile Mungu alivyotupenda sisi, pia nanyi mwapendwa na Bwana. Na pengine kama kuna mfanyi biashara, kuna mtu aliye katika nyumba yake pale na huwezi weza kupata nafasi kufika hapa, lakini kuna changamoto unazozipitia, ningependa tu unyanyue mkono wako, uinue mkono wako mahali ulipo, tutaomba pamoja nawe. Lakini uliye na nafasi na kuna changamoto, kuna shida unayopitia, njoo. Sikwambii ungane na sisi katika kanisa, lakini ninamtangaza Yesu anayeweza. Anataka kukusaidia hapo popote ulipo. Anataka kusuluhisha nyumba yako, anataka kusuluhisha afya yako iliyozorota, anataka kukuponya. Njoo karibu, Mungu anataka kukuokoa. Kuna kitu ambacho umeng'ang'ana naye, madawa umeng'ang'ana naye ya ulevi, nataka kukupumzisha leo hii. Ombi tu la kipekee, njoo. Hata kuambia ufanye lolote, tunataka kumuita Mungu wa ajabu akutendee. Usifungiwe nyuma, usifungiwe nyuma. Hata tunapoendelea, ukiangalia kwamba unataka kujoin sisi, join tu. Na ukiona uko mbali na huwezi fika hapa, nyanyua mkono wako, inua mkono wako. Mungu wa ajabu atakuangalia. Tunataka kwenda kuomba, tungetaka kuomba na usiache nyuma. Popote ulipo tu, tunataka kuomba kwa ajili ya eneo hili. Mungu afanye la ajabu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mponyaji, Mungu ni mwokozi, na ametupatia njia moja ya Yesu Kristo. Na katika jina hilo, katika jina la Yesu Kristo, kila goti litapigwa. Iwe ni magoti ya magonjwa yatainama mbele ya Yesu. Iwe ni ushirikina, wao waabudu shetani watainama mbele ya Yesu. Hata mvua iliinama mbele ya Yesu. Hata chochote kinachokusumbua, hata kichwa kinachokuuma, hata tumbo linalokusumbua, inapona, na lazima kila goti Kristo leo hii, na lazima kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wale wanaokuonea, wale wanaokuendea chini chini, lazima wakiri leo hii Yesu ni Bwana. Ndio tunawaalika kwa msaada kwa maisha yangu. Huenda usitukumbuke siku nyingine, lakini utakumbuka ya kwamba kuna Yesu aliyekutendea. Popote ulipo, inua mkono wako juu. Ukiwa na shida yoyote ile, muinue tu. Yesu atasoma mawazo yako tunapoenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, jina la ajabu lishindalo majina yote ulimwenguni, tunashujudu mbele zako tukitangaza wewe ni mweza yote, wewe umetukuka kuliko wanadamu wote. Watu wa eneo hili tumekuja kutangaza Baba kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao Baba katikati yetu wamefungwa na majini, hawaoni maendeleo katika biashara zao, hawaoni maendeleo katika nyumba zao, kwa sababu wamekuwa wakisumbuliwa na vitu wasiovielewa. Tunavifungua na kuzivunja katika jina la Yesu Kristo. Baba wa ajabu, Bwana wa Sabato, tembea leo hii katika kila mtu aliyeinua mkono, ukaleta uponyaji jinsi ulivyoponya siku ya Sabato. Baba, waponye sasa hivi. Yule anayeinua mkono kwa ajili ya kichwa kimekuwa kimsumbua, kwa ajili ya kifua ambacho kimeleta tatizo, ama misuli, ama tumbo, ama mgongo, Baba iponye sasa katika jina la Yesu Kristo. Kemea ugonjwa huo ukatoweke sasa na wakapone sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa majeshi, tunajua kurudi kwako kumekaribia. Kuna wale ambao wamefungwa katika lindi la dhambi, wamefungwa katika ulevi, wamefungwa katika kamari, wamefungwa katika mambo ya ushirikina aina mbalimbali ya vitu visivyofaa mpaka uasherati. Baba, uwafungue ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo, ili Yesu, kama utaweza rudi leo ama kesho, wakute wote wamekuamini na tukikungoja tukulaki Yesu. Bariki maeneo haya, bariki waliosikiza ujumbe huu, bariki walioacha shughuli zao kuweza kutega sikio wakafahamu ya kwamba kuna njia moja pekee, nayo ni Yesu Kristo. Baba, wabariki na nyumba zao, wastawishe wale ambao walikuwa wamekosana, ukawape kurudiana katika jina la Yesu Kristo. Wale watoto walikuwa lazimu kutoroka makwao, uwarudishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, wale ambao wameharibikiwa na biashara bila kujua, kwa sababu wamelipa sikio neno lako, Baba, kuanzia leo wabariki kwa jina la Yesu Kristo, wakauone mkono wako. Walio na changamoto ya chakula, Baba, ukawajazie. Asante kwa sababu umetenda, asante kwa uaminifu wako. Jina lako litukuzwe milele na milele, kwa maana umetusikia na umetenda. Jitukuzwe kwa maana jina lako ni kuu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Na Mungu awabariki.